Kwa hivyo nadhani Sheikh tayari ameshazungumza, na nikiwa hapa tayari tulikuwa tumeshaongea. Mada tuliyosema tuongee jioni ya leo ni juu ya vitabu. Kuna vitabu vinavyoongoza imani hizi zetu. Kuna kitabu kinachoongoza dini ya Kiislamu, kitabu cha Qurani, na kuna kitabu cha Biblia kinachoongoza imani yetu ya Kikristo. Tunaongea jioni ya leo ni kitabu gani bora tunafaa kufuata ili siku moja Mungu akitujalia tukutane na muumba wetu, tusipatwe na hukumu ya milele. Kitabu bora ni gani? Jambo la kwanza, kitu moja ile mnafaa kujua, labda haujawahi soma Biblia, haujawahi elezewa kuhusu Biblia na Mkristo anayesoma Biblia, lakini leo nataka usikilize, umakinike kabisa nikiongea juu ya Biblia, na nitaweka swali kubwa juu ya kitabu mnachokielewa vizuri, Qurani pia, kwa sababu Biblia sio kitabu kilichokuja kupitia mtu mmoja kama vile Qurani ilivyokuja. Hapana, Biblia iliandikwa na watu 40, si mtu mmoja, watu tatu, watu nne. Hapana, watu 40. Na Biblia iliandikwa wakati tofauti, katika kizazi tofauti, katika sehemu tofauti. Kuna ilichoandikwa katika bara la Asia, kuna kitabu ilichoandikwa katika bara la Europa, hata katika Afrika. Kwa hivyo Biblia ni kitabu nyingi, yani ni msanyiko wa kitabu ilichoandikwa na watu 40 na iliweza kukamilika kwa miaka 1500. Kwa hivyo Biblia sio kitabu ilichokuja tu, ilichukua mwaka 1500 Biblia tu ile tuko nayo ili ikamilike. Kwa hivyo Biblia sio kitabu kimoja, na Biblia ile inayotumika aswa, kuna ile Biblia imebeba vitabu 66, kuna Biblia imebeba vitabu 75, na kuna Biblia imebeba vitabu 81. Hiyo haimaanishi Biblia hivi vinazungumza vitu tofauti. Hapana, vitabu hivyo, kuna ile Biblia inayobeba vitabu 66, kuna vitabu haviko ndani. Kwa sababu gani haviko ndani? Sababu ya kutoweka vitabu hivyo ni kwa sababu kuna wakati tunayoita wakati wa kimya. Kuna wakati Mungu aliweza hakunena hata na manabii. Kwa hivyo hiyo muda ya kimya ilikawia kwa miaka 400. Na tena vitabu hivyo vile havijaongezwa kwa Biblia ni vitabu ile Yesu na mitume wake hawakunukuu hata wakati moja. Kwa hivyo vitabu hivyo na tena vinapingana na manabii na mafundisho ya Mungu. Basi wakaangalia wakasema, vitabu hivi vingine wacha tusiongeze hapa, wacha tusihesabu kama sehemu ya Biblia yetu. Lakini haimaanishi hizo vitabu havipo, vipo tu hizo vitabu, hata kwa maktaba, hata kila pahali ukienda, hata mtandaoni unavipata. Kwa hivyo kitabu tunachoita Biblia ni msanyiko wa vitabu vingi. Hiyo ndio jambo ile unafaa kuelewa kwanza. Kwa hivyo Biblia ni Biblia. Kuna wale walitaka vitabu zaidi wakaongeza, wakaongeza, lakini wengine wakasema sisi tunafuata hivi, na hivyo ndivyo Biblia ilivyo. Na katika Biblia hii Hata kama vitabu zingine haviko kwa zingine, Biblia hii ni moja tu, haina tofauti. Na katika hii Biblia nisomee Petro ya kwanza 1:20 hadi 21. Nizungumze sasa juu ya Biblia, vitabu hivyo vyote. Haya, Petro, naomba Abdullahi ungeketi pale, msomaji yule akusaidie tafadhali, kwa sababu muda hapa nataka niende haraka haraka, kwa sababu maelezo yangu ya kwanza nimemaliza. Asante sana mwalimu nimpendaye amefika sasa. Karibu sana.
Petro wa kwanza ngapi?
Petro wa kwanza 1:20 hadi 21
20 hadi 21.
inasema nini?
Inasema kwa wale walioandika, naye amekujulikana kwenu tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini
Petro ya pili, si ya kwanza. Petro ya pili.
okay, inasema hivi, kwa maana ni sifa gani kumstahimili mtendapo
Petro ya pili sura yake ya kwanza mstari wa 20. Petro ya pili sura ya kwanza mstari wake 20 hadi 21. Petro ya pili.
mkijua neno hili la kwanza, ya kwamba hakuna unabii
Hakuna unabii.
katika maandiko upatao kufasiriwa kama upendavyo mtu fulani tu. Kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hivyo Biblia inasema hakuna maandiko, hakuna unabii uliokuja kuwa mapenzi ya binadamu. Wote waliongozwa na Roho wa Mungu wakaweza kufanya nini? Wakaweza kuandika. Sasa Biblia tunayowasomea hapa ni Mungu aliyesema watu waandike, wakaandika. Nisomee kitabu cha Kutoka 34:27.
34:27. Nimefika mali mkoa aliandika, Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano na wewe.
Akamwambiaje? Asante, waachia tu hapo. Mungu alimwambia andika maneno haya. Enda Yeremia pia, kitabu ya Yeremia 32. Kwa sababu Yeremia 32.
Yeremia 32 inasema maneno, Bwana Mungu wa Israeli
Bwana Mungu wa Israeli.
asema hivi ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia.
Asante. Kwa sababu Mungu aliamuru, anasema mimi nimekuamuru maneno haya yote ukayaandike kwa kitabu. Kwa hivyo tukisema Biblia ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe aliamrisha, kasema ifanywe nini? Iandikwe. Ni Mungu mwenyewe aliweza kuamuru watu waweze kuandika. Nisomee Yohana 14:26.
Yohana
26.
14:26 inasema maneno kwa wale walioandika, lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Roho Mtakatifu. Asante, achia tu hapo. Hapo ni Yesu anawaambia mitume wake wote, anawaambia Roho wa kweli atakapokuja yeye kazi ile atafanya ni kuwakumbusha niliyowafundisha na tena kuwafunza pia. Kwa hivyo wale walioandika Biblia ni wale walioongozwa na Mungu wakafanya wakaandika. Asante, dakika 5. Asante sana. Sasa Biblia nisomee Quran 5:68
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
kwa sababu Quran inatambua Biblia. Fika hapo usome.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Quran inatambua Biblia, Biblia haitambui kwa sababu Quran haijawahi kuwa wakati Biblia ilikuwa imeandikwa.
Soma.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Sema, enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini hii, dini yenu, mpaka msimamishe Torati na Injili.
Nyinyi watu wa kitabu, Asante. Sasa Qurani tu inasema vizuri sana, nyinyi watu wa vitabu. Kwa hivyo hata Qurani inatambua kuna watu wa vitabu, kuna watu wa Biblia.
Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina fa innahu man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lahu. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtaka rehema za ziada kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad. Yaani mchungaji amesimama hapa anatetea Biblia. Sasa sikiliza, Biblia inasema ukimaliza kuisoma ifanyeje? 50, 63, 64 Yeremia. Ukimaliza kuisoma kwanza tu, ukimaliza kuisoma Biblia inasema ufanyeje? Alafu hii kitabu ya Mungu hii, mwalimu, Nimepewa dakika 10 na hizo dakika 10 naona kwangu ni mingi sana.
50. Chap chap. 50, 51.
51, 63, 64 Yeremia.
Inasema mwalimu 63, niko hapo, inasema mwalimu tena itakuwa
Tena mwalimu, Yeremia 51, 53, 54, 63, 64.
Inasema mwalimu 51.
51, 63, 64.
Ndio hiyo mwalimu inasoma. Inasema tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho
Tena atukimaliza kusoma Biblia sawa,
utakifungua jiwe
atutafunga jiwe.
na ukikitupa katika mto Frati.
Ukimaliza kusoma Biblia funga jiwe, tupa kwa maji. Kwa nini? Kwa nini Mungu anasema ukimaliza kusoma Biblia funga utupe kwa maji? Nifungulie African Bible 1:25 Korintho wa kwanza.
Draman. Nitolewe mwalimu.
Hakuna. Inisomea hiyo Korintho wa kwanza 1:15 25. Ndio maana Mungu aliona akasema hapana. Hii kitabu mimi iteremshe kitabu, na Mwenyezi Mungu anasema fa walladhina yaktubuna kitaban biaidihim thumma yakuluna hadha min indillah. Akasema hichi kitabu bwana, mimi naandika kitabu nateremsha duniani, na hakika adhabu kali itadhubikia lambo kwamba wanaandika vitabu kwa mikono yao. Kisha wakasema hadha min indillah. Jamaa akakuja na kitabu kingine ambacho kwa bahati mbaya, si kwa bahati mzuri, kwa bahati mbaya hata jina lenyewe hakuna, na kama lipo aseme. African Bible 1:25 Korintho wa kwanza.
Korintho kwanza 1:25.
Eti naye Mungu kateremsha hiyo
Korintho kwanza 1:20.
1:25.
Inasemaje? Korintho kwanza. Inasema mwalimu 1:25.
Ndio.
1:25.
Mwalimu changamka.
Inasema mwalimu 1:25.
Ndio. Ndio.
Inasema mwalimu 25 inasema kwa maana ujinga wa Mungu, ujinga wa Mungu, kwa maana ujinga wa Mungu, kwa maana ujinga wa Mungu
Ati nini? Ati nini? Rudia tena. Yaani Mungu ateremshe kitabu alafu kimtukane. Mungu mwenyewe anajitukana ndani. Inawezekana? Maliza.
una hekima ipitayo hekima ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi kuliko nguvu za wanadamu.
Ndio. Ndio. Yaani Mungu ateremshe kitabu kisha kitabu hichi mwenyewe kajitukana ndani. Mchungaji, mengine basi mtusamee. Ndio anasema mada zingine wewe sipendangi kuzipiga mimi. Si tu peke yake. Hii ndio ilifanya Mungu akasema bwana, ukimaliza kusoma Biblia kasirika nayo, funga kwenye mawe kisha utupe. Usionekane nayo tena siku nyingine. Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Isaya 23:17.
3:17. 23.
Eti mchungaji anakuja kusimama hapa anasema Biblia, Biblia, lakini hatuzungumzii Taurati na Injili.
Inasema mwalimu hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Ndio. Angalia, ati itakuwa mwisho wa miaka 70 kitabu Mungu ateremsha. Soma.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Unaona neno lote ukipata kwenye Biblia imekuja na Bwana kwa capital letter, maana yake inamkusudia Mungu. Ndio.
naye atarudi apate ujira wake,
Naye Mungu atarudi apate ujira wake.
atafanya ukahaba pamoja na wafalme zote.
Eti naye Mungu atafanya umalaya. Hichi ni kitabu Achara ndio utakasirika kweli.
Maliza.
Hichi ndio kitabu cha Mungu hichi. Mwalimu, hii haiwezekani kuwa hichi ni kitabu cha Mungu. Soma mwalimu.
2:2 Inasema bismillahirrahmanirrahim.
2:2 Qur'ani. Naam.
Hiki ni kitabu
Mwenyezi Mungu anasema hichi ni kitabu ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Hichi kitabu ni kitabu gani? Ar-Rahman alama al-Quran khalaqa al-insan. Sura ya 55 nipigia ya pili. Angalia kina kitajo chenyewe. Na nasema hivi, kikipatikana neno lolote ndani ya Biblia linaitwa Biblia. Kutoka leo mchungaji bwana, uniite kwa kanisa lako bwana, tuimbe kwaya. Soma
55 aya yake ngapi?
Aya yake ni ya pili.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Amemfundisha Qur'ani.
Ati nini?
Amefundisha Qur'ani.
Amefundisha nini?
Qur'ani.
Aha. Kumbe mwalimu, tunachokisoma tunasoma kitabu gani? Qur'ani. Qur'ani ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kimeandikwa na nani? Qur'ani imeandikwa na nani? 80:11.
80 11.
11.
Inasema bismillahirrahmanirrahim. Sivyo, hakika Qur'ani hii
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha kisha ni mawaidha.
nasaha mawaidha, Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Nafanyaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Mawaidha haya,
Angalia, Qur'ani hii ni nasaha, ni mawaidha yaliyofanya nini?
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Zilizofanyaje? Endelea. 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 Kumbe Qur'ani kaandikwa na malaika, hajaandika.
1 19 Filimoni.
19 Filimoni. Ndio.
Mimi nimeandika kwa mkono yangu.
Paulo Hadi Paulo ndiye ameandika Biblia, si Mungu, sio Yesu. Paulo anaandika Biblia kama nani? Ndio.
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Mimi Paulo Ati nani ameandika Biblia?
Paulo.
Kumbe hizi Biblia tunasomewa zote zimeandikwa na nani?
Paulo, sio Mungu.
Sio nani? Unayo hoja nyingine? Maliza.
Mimi Paulo
Tena Paulo anasema nini?
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa.
Alafu mimi nitafanyeje? Yaani Paulo ameandika Biblia, akimaliza anakuambia mimi nitalipa.
Sikwambii kwamba nakuya hata nafsi yako.
Unaona? Alafu akasema Nabii Muhammadi alikuwa mbumbumbu. Inna lillahi. Unajua nakwambia siku zote unapoangalia shilingi angalia na saidi ya pili. Angalia miaka 600 hajakuja Mtume Muhammad. Kwanza umetoka nje ya hoja na kufuata huko 7:14 Yohana. Mbumbumbu wa pili ndio huyo. Huyo ndiye alikuwa wa kwanza kabla Muhammad hajamfikia. Sasa huyu kumbe ndiye alikuwa wa kwanza. Alafu nikupatie ni sababu gani nabii yeye kwanza alikuwa anasomeshwa na Mwenyezi Mungu na malaika?
7:14 7:14 Yohana.
Ndio.
Hata ikawa katikati ya sikukuu.
7:14 Yohana mwalimu.
Nasema 7:14. Ndio mwalimu. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni, akafundisha.
Ndio. Ndio.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ndio. Ndio. Wala
Basi Yesu akawajibu, akasema, mafunzo yangu si yangu mimi.
ndio. Unaona, hata Yesu vile vile alikuwa hajui kufanyaje. Sasa huko hujamwangalia na kuja kuangalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mchungaji, nitolee andiko ndani ya Biblia, hata tafuta na tochi. Ukipata limeandikwa Biblia, Jumapili ijayo mimi nitakuwa napiga piano kwa kanisa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna bora elimu, kisha kuna elimu bora. Sasa utachagua kati ya elimu iliyotolewa na mchungaji ambayo haijathibitisha kwamba Biblia imetoka kwa Mungu, kisha kuna elimu iliyotolewa kwa upande wetu sisi Waislamu kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu kilichotoka kwa nani? Kwa Mungu. Hiki cha Paulo tumwachie mwenyewe, watu wake watapata malipo kupitia nani? Paulo. Lakini cha Allah sisi tunataraji malipo kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hebu mpe mchungaji.
Anayo mwalimu.
Kakangu.
Naam.
Kuna vitu viwili vinatusukuma hapa. Kwanza hali ya anga, na pia mkutano wetu tumeanza kwa kuchelewa.
Ni kweli.
Kwa hiyo turidhike na dakika 15 ambazo umepata wewe, kisha 10 za mwalimu wa Kiislamu, kisha kwa ajili ya wakati, hebu nikupe nafasi moja ya kutuuliza swali.
Asante sana mwalimu. Mwalimu ninayemheshimu sana, muungwana kabisa.
Asante kwa kulidhihirisha hilo hadharani.
Asante sana, na ameweka maswali kwa kweli, na nilitangulia kusema Biblia sio kitabu kimoja kama Qurani iliyopatiwa mtu mmoja, ni watu 40 iliweza kukamilika ikichukua miaka 1500 ikiandikwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo sasa nataka kujenga swali, kwa hivyo nisijaribu kujibu swali lolote.
Tunangoja swali kutoka kwako. Jenga swali. Kwa sababu hujaulizwa, usijibu kitu ambacho hujaulizwa. Ukiulizwa utajibu.
Haya, asante.
Naam.
Nisomee Qur'an 53 53 53 4.
Ngapi? 53:4 Qur'ani.
Fungua.
Hata ungeniheshimu ungeanzia 3.
Anzia 3 hapo.
Anzia 3 unipe raha.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Bana, safi kabisa. We Abdullahi, nimemuomba 53 aanzie 3. Baada ya kwenda 4, mimi nikaomba 3. Sikiliza hiyo sasa, twende.
Inasema bismillahir rahmanir rahim. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Rudia tena.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema ila ni wahyi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndio. Safi. Na twende.
Amemfundisha malaika.
Rudia tena.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza.
Safi. Asante. Asante, mpe mchungaji. Nimesikia aya ya Qur'ani.
Umesikia aya ya Qur'an?
Swali lako.
Swali langu ni hili.
Ndio.
Yaani Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
alipata wahi akifundishwa na malaika.
Safi.
Sasa swali ni je, kama yeye alipata wahi sio kitabu, nani akaandika?
Ndio. Na wacha tuendelee. Anauliza sasa, ikiwa Nabii Muhammad kapata ufunuo, sasa hii Qur'ani nani mwandishi? 80:11 Qur'ani.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Sivyo, hakika Qurani hii,
Hakika Qur'ani hii, subiri. Kumbe tunachosomewa hapo ni Qur'ani. Tena Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani hii ile iko karibu na mchungaji. Endelea.
Qurani hii ni nasaha, mawaidha.
Kwanza ni nasaha, pili ni mawaidha.
Basi kila apendaye
Basi kila anayependa nasaha, subiri, kila anayependa nasaha za Qur'ani, kila anayependa kunasihiwa na Qur'ani, kila anayependa mawaidha yaliyoko ndani ya Qur'ani atafanyaje?
atawaidhika,
Twende.
atawaidhika.
Huyu mtu atapata faida, atawaidhika. Endelea.
Asiyetaka basi
Ikiwa mtu hataki mawaidha ya Qur'ani, basi huyo achana naye.
mwachilie mbali.
Kwa nini?
Mawaidha haya
Mawaidha haya ya Qur'ani
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
ndio. Kumbe haya mawaidha ya Qur'ani kwanza yanatoka kwenye kurasa zilizoheshimiwa. Endelea.
zilizotukuzwa,
Tena ni kurasa ambazo zilizotukuzwa. Endelea.
zilizotakaswa,
Tena ni kurasa ambazo zimetakaswa. Endelea.
zilizomo
Hizi kurasa zilizomo ndio
mikononi mwa malaika,
chini ya ulinzi wa malaika wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Na hawa ndio waandishi walioiandika hii Qur'ani tunaisoma. Mpe maiki.
Anaye mwalimu.
Umesikia hiyo?
Nimekusikia.
Umenisikia mimi ama Qur'ani?
Nimesikia hapa.
Umesikia nini?
Nimesikia haya. Hebu nataka tu hapo.
Ngoja kwanza, ulichokisikia wewe ni nini?
Haya, hapo uliposema niambie hapo alipokisoma malaika ndio waandishi. Naomba hiyo mstari tafadhali.
Msomee sasa Rama. Twende kidogo kidogo. Ni mgeni wetu,
Hiyo mstari tunaomba.
hajatujua. Twende mdogo mdogo, mpe 80:11. Inasemaje? Twende.
Inasema baada billahi minash shaitani rajim. Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, Mawaidha basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Safi. Moja, 2. Ndio. Asante. Twende.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa zilizotukuka.
Ndio. Moja. Alitoa kitabu cha Kutoka 34 20 na ngapi? Kwani huku wamefungua alama?
Iko hapo
Twende soma haraka haraka.
34:9.
Sasa tunawatafuta waandishi wa Biblia. Wakina nani hao? Soma hiyo.
Akasema,
Ndio.
inasema
Tena, Ndio.
Bwana akamwambia Musa,
Soma tena.
Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli.
Safi. Safi. Mpe. Ndio hiyo.
Umepata?
Bwana anamwambia nini?
Aandike.
Anamwambia nani?
Anamwambia Musa.
Kwa hiyo Musa ndio kaandika Biblia.
Musa aliandika vizuri Torati.
Na ameandika nini? Hebu mpe huyo sasa.
Torati ni Biblia.
Haya, sawa.
Biblia.
Haya, tuone maiki sasa. Rama uko pamoja nami?
Nipo.
4:4 Malaki. Musa hajaandika Biblia bwana. Musa haja anaitwa nani? Tunamuomba mchungaji. Anaitwa nani huyo? Kuja hapa. Kuna sehemu yenu ya
Inasema
huku wamefungua Rama. Hey, leo utaniua hapo Rama. Nimetoa mapema sana 4:4 kitabu cha Malaki. Harakisha harakisha.
nipo hapo mwalimu.
Inasemaje?
Ikumbukeni Torati ya Musa.
Rudia tena.
Ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
Safi. Safi kabisa. Kwa hiyo Musa akiambiwa aandike, hatuna shida. Anachokiandika ni maneno yaliyofunuliwa na Mungu kupitia kitabu cha Taurati. Narudia tena, baada ya mchungaji kujua Qur'ani imeandikwa na malaika, namrudishia tena Biblia. Nani kaandika Biblia? Mpe. Aha.
Biblia wale Mungu aliwachagua, kuna sehemu zingine Mungu mwenyewe aliwapa
Ndio. Ndio. Ndio.
na kuna zingine aliwaamuru waandike, nilitangulia kukusomea.
Nani kaandika Biblia?
Sasa ukitaka pale penye Mungu aliandika mwenyewe, basi akusomee Torati 9:10.
Hasoma Torati 9:10. Leo mpaka watueleze ukweli hawa. Wakati wanahoji juu ya Qur'ani, tunapowapa majibu wanaona ni vitu vya kawaida. Tunarudi kwao watuonyeshe leo hadharani nani kaandika Biblia. Soma hiyo inasemaje? Aha.
9:10
9:10.
inasema Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe.
Twende. Aha. Kitabu gani hicho?
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Twende.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano ya yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano.
Safi. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Ehe.
Ikawa mwisho wa siku 40 usiku na mchana.
Ndio. Mpe. Nani kaandika Biblia?
Si ndio hiyo Mungu mwenyewe aliandika akampa?
Nani amempa nani?
Mungu alimpa Musa.
Kwa hiyo Musa kaandika Biblia.
Mungu aliandika alimpa.
Alimpa nini?
Alimpa maneno yake mwenyewe.
Aandike nini?
Sio aandike.
Inna lillahi.
Mungu aliandika.
Haya, rudisha sasa. Tunaingia kwa mafundisho. Waislamu na wasiokuwa Waislamu, muandishi wa Biblia hakuna. Katika vitabu alivyoviteremsha Allah tabaraka wa taala hakuna kitabu kinaitwa Biblia. Tutayasema haya mchana, usiku, mkitaka msitake. Mwandishi wa Biblia hakuna. Kwanza Biblia ni kitabu hakina mwenyewe. Mfano, kitabu alichokitoa eti anamnasibisha Nabii Musa ni kitabu cha Taurati. Sisi Waislamu hatuna mashaka na Taurati kwamba ni kitabu alichopewa Musa. Sisi Waislamu hatuna mashaka na Injili kwamba Injili ni kitabu alichopewa Nabii Isa. Sisi Waislamu Hatuna mashaka na Zaburi, kwa sababu Zaburi ni kitabu walichopewa Daudi. Sisi Waislamu tunasema kwa ulimi mpana kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala aliyeteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nikapewa Biblia? Hakuna. Sura ya pili 121 Qur'ani. Twende. Tunapohoji juu ya Biblia sio kwamba hatujui, tunajua, lakini tunataka majibu kutoka kwenu, mtueleze nani mwandishi wa Biblia. Inasemaje?
Ba'udhu billahi minash shaitani.
Changamsha mkono leo. Ehe, ndio wale katika ahli kitabu, ndio.
Wale katika ahli alkitab tuliowapa kitabu
Kumbe kuna watu waliopatiwa kitabu na Mwenyezi Mungu. Ehe, moja ni Taurati, cha pili ni Injili, kisha kitabu cha tatu ni kitabu cha Zaburi.
Taurati, Injili, Zaburi,
Endelea.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
Ikiwa utasoma vitabu hivi kama vile inavyopaswa kusoma, endelea.
bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Safi. Ehe, safi.
Hao huiamini hii Qur'ani.
Hao waona shaka isipokuwa wataamini kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameleta vitabu vinne katika ardhi. Cha tano hiki cheusi juu kwenye kava lake la red, hiki kitabu sio cha Mungu na Mungu hana taarifa nacho. Ndiyo maana anasema neno Biblia kwa kitabu hakuna. Hakuna aya yote inayotamka kwamba Biblia hakuna. Mfano Qur'ani sura ya 36, nenda katika aya yake ya pili, harakisha mkono. Tunadhihirisha hivi vitu kwa upe. Tunapoambia chukueni maiki, sio kwamba hatujui, tunajua nini tunafanya na nyinyi kile mtafanya. Inasemaje?
Ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
Abdullahi utanibadilishia pale, twende.
Na hapa kwa hii Qur'ani yenye na hapa kwa hii Qur'ani yenye kutengenezwa vizuri.
Aha, rudia, rudia tena. Safi. Ehe, Waislamu takbir! Qur'ani ni kitabu kinajitambua. Hata ukikutana na makaratasi yaliyoandikwa Kiarabu utatambua kwamba ni Qur'ani baada ya Qur'ani kujitambulisha kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah. 56 aya yake 77 Qur'ani. Changamsha mkono hapa leo, hatuangaliani usoni. Inasemaje?
Inasema 56.
Sura ya 56 Suratul Waqia aya 77, twende.
Niko hapo, inasema mwalimu, bila shaka hiki mnachosomewa ni kitabu kilichokusanya kila anayohitajiwa na chenye heshima,
Ehe, safi, ndio, asante. Na Qur'ani kwanza ni kitabu peke yake duniani ambacho kina heshima kubwa kuliko vitabu vingine. Endelea.
kilichotolewa katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli, Lahul Mahfudh, hapana akigusaye ila waliotakaswa na mabaya.
Safi, teremka, endelea. Ehe, twende,
Ni uteremsho unaotoka kwa Mola wa ulimwengu, ni uteremsho unaotoka kwa Mola wa ulimwengu.
rudia tena. Ehe, Waislamu takbir! Leo itoke andiko kwa Biblia, Biblia ije kiri kwamba Biblia ni kitabu kilichotoka kwa Mungu. Hii mvua haitanyesha ya matone ya mvua, itanyesha mvua ya mandazi. Tutastuka kwa sababu Mungu hana mpango na Biblia, lakini Qur'ani ni maneno yaliyotoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Sura ni ya pili, namaliza aya yake ya 83, nikuonyeshe kitu. 183 Qur'ani, sura ya pili 183 inasemaje?
183 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, enyi mlioamini, enyi mlioamini,
Twende. Ehe, safi. Subiri, katika aya hizi zinapokuja ya ayyuhalladhina amanu, kuna watu maalum, sio kila mtu anaingia hapo, la, kuna wateule wa Mungu anataka kuzungumza nao, na hii Qur'ani imezungumza aya ya ayyuhalladhina amanu mara 90 kwa ajili ya watu maalum. Sikiliza Mungu anawaambiaje, twende twende.
enyi mlioamini, mmelazimishiwa kufunga saumu kama walivyolazimishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Ehe, safi, twende. Basi Allah anasema tumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa walikuwa kabla yetu. Lengo na makusudi Tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Nenda 85 hapo. Aha.
Inasema
Twende 85 hapo hapo.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge
ndio mwezi tulioambiwa tufunge
ni mwezi wa Ramadhani.
Asante.
Ambao imeteremshwa katika mwezi huo.
Rudia tena.
Ambao umeteremshwa katika mwezi huo.
Safi.
Hii Qur'ani.
Kwa hiyo Qur'ani tunayokusomea imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nani kashawahi kukuambia kwamba Biblia iliteremka mwezi gani? Nani anajua?